Thank you so much kwa kuamua kutazama video hii. Niseme kwamba umefanya maamuzi sahihi sana kuitazama kwa sababu itakupa knowledge nzuri sana ambayo ita improve skills zako kama photographer ama communication expert. Kiujumla tunaangalia vitu viwili ambavyo ni vya msingi sana na tunaangalia tofauti zake. Kitu cha kwanza kinaitwa raster na kitu cha pili kinaitwa vector. Unaweza ukajiuliza vitu hivi ni vitu gani ama vinahusiana na nini? Vitu hivi vinahusiana na kitu tunakiita image file formats. Tunaposema image file formats, maana yake in photography ama in digital production huwa tuna create files. Inaweza ikawa ni picture ama inaweza ikawa ni document ambayo ni picture ambayo iko kwenye form ya document. Maana yake ni tuna produce hizo product, na hususan katika swala zima la still pictures. Na katika swala zima la still pictures, bila kuzingatia swala zima la video, tunakuwa na kitu kinaita aina tofauti tofauti za formats. Na hizi aina tofauti tofauti za formats huwa zinatumika katika namna tofauti tofauti. Kwa hiyo wewe huwezi ukawa unasema kwamba skills zako za photography zimekamilika kama haujajua aina za files. Sasa files zote katika digital context huwa tunazigawa katika tuseme two sides ama two parts. Kuna hizi tunaziita raster na hizi tunaziita vectors. Sasa tutaona vector na raster ni nini. Lakini kabla ya kuingia ndani na kuangalia ni kitu gani, ningependa uchukue nafasi hii kuweza kusubscribe, kuweza kucomment kwenye video hii, lakini pia kulike, na mwisho wa siku ningependa zaidi kama utaamua kuishare video hii kwa mtu mwingine ama katika platforms nyingine, ili kusudi hii elimu ambayo inatoka iweze kuenea zaidi na zaidi pia na kwa watu wengine. Sasa tuangalie vector ni nini na raster ni nini. Tofauti kubwa zipo katika haya maeneo mawili. Nafikiri tutumie okay, yeah. Tuanzie hapa kwenye notes zangu hizi ambazo ndio zitakuwa zinani guide. Kwenye notes hizi nimeanza na raster. Raster ni nini? Tunasema these are graphics which are composed by pixels. Tunaposema graphics ama pictures ama photos ambazo zinakuwa composed na pixels, kwenye tutorial zangu nyingine zinazungumzia masuala ya pixel na naamini umezitazama, na kama bado hujazitazama please tafuta hizi video uweze kutazama mambo ya image resolution, sijui camera, sijui image resolution, mambo haya resolution. Tafuta hizi video, ziko zaidi ya moja, utatazama, utaangalia tunaposema pixel tunamaanisha nini. Maanake pixels hizi huwa ni tunasema picture, unavyoiona picha ni muunganiko wa vidoti vidogo vidogo ambavyo vinakuwa vingi pamoja, ambavyo vikiungana pale kulingana na rangi zake na mwanga wake ndio vinatutengenezea picture. Na kamera zimetengenezwa kwenye kitu, kuna kitu kinaitwa image sensor, ambapo mle ndani imetengenezwa kwa mfumo wa kucapture picture katika vidoti vidogo vidogo. Hivi vidoti ndio tunaviita pixel, na tuliona kwamba kamera ambayo imetengenezwa na pixels nyingi na uwezo wa kucapture image ambayo ina resolution kubwa kuliko kamera yenye pixel ndogo. Hiyo ni elimu ya pixel, unaweza ukaipata kwenye hizo videos. Lakini mfumo huu wa kucapture picha kwa kutumia vidoti vidogo vidogo sio kila graphics inakuwa captured kwa mfumo huu ama inatengenezwa kwa mfumo huu. Kuna nyingine hazitumii pixel ambazo ndo tunaziita vector. Kwa hiyo nyingine haitumii vidoti doti. Vector utaona wanatumia line, sisi huku au kwenye masuala ya raster tunatumia pixel. Mfano wake ni nini? Common example ndio hizi JPEG, PNG, GIF, BMP, TIFF. Hizi image ni image ambazo zimekuwa familiar sana na any photographer ama mtu ambaye anadili na graphics. Hizi image ziko very familiar. PNG, JPEG kwa mfano, image zote zinazokuwa zinakuwa produced na kamera huwa zinakuwa ni JPEG. Kamera yoyote ile, iwe ni ya simu, iwe ni ya nini, zinakuwa ni JPEG. PNG tutaelewa hapa mbeleni kwenye, ama hizi nitafafanua zaidi kwenye tutorial nyingine ambayo ni tutorial ya types of image formats. Tutaona moja moja hapa ni ipi na inatumika wapi, lakini picha ya kwanza ambayo unatakiwa uishike tu kichwani mwako ya haraka na ya jumla ni kwamba hizi ni image zinazotengenezwa na kamera, original image ambazo tunazipiga kwa kutumia kamera, hatujazitengeneza kwenye kompyuta. Characteristics zake sasa ni zipi, au tunawezaje kutofautisha raster au, yeah, of course sifa za raster ni zipi na sifa za vector ni zipi? Kwa mfano kwenye masuala ya resolution, hii resolution yenyewe au quality yake inategemeana na namba ya pixels, kwa sababu pixels si vidoti doti, vidoti vingi resolution kubwa, vidoti vichache resolution ndogo. Kwa maana nyingine, unavyo scale up kwenye hiyo image yako. Ku scale up maana yake ni unavyoizoom, yani umeshaiweka labda picha kwenye simu afu unatumia vidole vyako kuizoom, ama unataka kuichukua ukailazimisha ikae kwenye sehemu kubwa. Let's say unaichukua picha yako unaiweka kwenye labda PPT afu unaitanua ikajae kwenye eneo kubwa kuliko zile idadi ya pixel, maana yake pale still bado tunaita unaizoom ama unaicrop. Hiyo picha quality yake inapungua. Kwa hiyo ukizoom inapungua, wakati kwenye vector ukizoom, wewe zoom unavyotaka, quality iko pale pale. Kwenye swala la detail, hii uzuri wake kwa sababu si ina capture kwenye vidoti doti, manake ina uwezo wa kuwa na details nyingi kuliko vector. Manake though it depends pia na quality ya hiyo image yako. Kama ilipigwa kwenye quality kubwa pia itakuwa na details zaidi. Lakini in case of detail, hii inaonyesha detail kubwa kuliko zile image za vector. Tunakuja kwenye advantage zake. Advantage zake ndiyo rich in detail, maanake muonekano, vitu vinaonekana kama vilivyo ulivyovipiga picha. Lakini compatibility, maanake image hizi unaweza ukazitumia kwenye vifaa vingi. Kwa mfano hii PNG, hizi zote TIFF, BMP na nini unaweza ukaziweka kwenye simu na ukaziona. Wakati tukienda kwenye vector, kuna vitu ukiweka kwenye simu inakwambia file format unsupported, kama umewahi kukutana na hicho kitu, file format unsupported. Lakini raster nyingi zinakaa kwenye simu itakubali, kwenye kompyuta itakubali, yani inakubali kwenye device nyingi. Ndio advantage ya hizi. Disadvantage zake, inapungua quality unavyoizoom. Unaona, ukizoom inapungua quality, wakati kule wewe zoom utakavyo haipungui quality. Lakini yeah, of course ndio hii hapa large file size. Na kitu kingine kwenye swala la size ya zile files. Hapa ni kwenye swala la kupungua quality ukizoom. Hapa kwenye issue ya size ni kwamba zenyewe zinakuwa kwenye size kubwa, maana yake MB zake ni ndogo, I mean ni kubwa zaidi. Kwa hata storage yake unahitaji storage kubwa kuzihifadhi. Wakati zenyewe zile vector storage yake don't need, unakuta image labda fulani inakuwa tu na size ndogo, lakini quality yake ni kubwa sana. Kwa this is the explanation about raster na graphics. Inaweza ikawa ni image ama ni nini. Lakini tukienda kwenye vector, vector zenyewe zinakuwa made up by path of defined mathematical equation ama lines ama curve, it depends, ama shape flat. Kwa zenyewe sio pixels tena, ni inakuwa ni line kama imechorwa, kama ni shapes, kwa mfano malogo, zile logo na nini, curves, graphs, hizo zinakuwa zenyewe ziko katika mfumo wa line, hatuzi identify kwa mfumo wa pixels. Na that's why you can see kwamba vector image, kwa elimu ya haraka haraka tu ambayo nataka nikisummarize kwa haraka haraka, hizi ni picha ambazo zinatengenezwa kwenye kompyuta. Yaani logo huwezi kusema eti nimepiga picha logo ile pale, nimepiga picha ndo nije ni design. Ah, logo tunaitengeneza kwenye kompyuta. Lakini picha sijui labda ya jengo, maanake lazima ukaipige. Though unaweza pia ukatumia mathematical style. Kwa mfano watu wanaotengeneza design za majengo huwa wanatengeneza zile design wanatengeneza mara nyingi zinakuwa ni nini? Ni vector image. Alafu anaweza unataka kujenga labda mnara ama unataka kujenga sheli, akaenda kwenye software lake labda ni labda zile tunaziita Cinema 4D ama sijui 3D Max, akatengeneza pale kitu kinachofanana na kile. Kile kakitengeneza hajakipiga picha, kwa hiyo kile kinakuwa ni vector, lakini kimetengenezwa kwenye kompyuta, ametumia design yake na skills zake kukitengeneza. Kwa hiyo tukitaka ku identify haraka picha zinazopigwa kwenye simu, picha zinazopigwa kwenye kamera, mara nyingi Zile tunaziita raster. Lakini picha ambazo tunazitengeneza, image tunazitengeneza kwenye kompyuta, either umetengeneza logo ama umetengeneza nini, hizo mara nyingi zinakuwa katika mfumo wa vector. Characteristics zake ni nini? Zenyewe bwana ziko tunasema resolution independent, wakati zile nyingine resolution dependent. Hizi hapa zenyewe bwana, hata uki scale up, maanake uki zoom zoom utakavyo, quality yake iko pale pale, haipungui kwa sababu sio pixels, eh? Lakini pia kwenye swala la ideal, maanake zinatumika zaidi kwenye logo, icons mbalimbali, illustration kama hizo graphs sijui nini zile pale tunazitengeneza hata kwenye hizi, let's say hata kwenye hizi tunaita SPSS, zile graphs zinazotoka pale, ama umetumia labda hata PPT ukitengeneza mle design zako zile, zoom utakavyo, wewe huwezi ukaniambia kwamba inapunguza quality, though it depends umeisave vipi. Unaweza ukatengeneza kitu chako kwenye PPT ama ukatengeneza kwenye Photoshop ama ukatengeneza kwenye Illustrator, alafu ukakitoa mle ukaki-export kama raster, yani una export kama JPEG, quality yake itakuwa na sifa za JPEG, lakini ukitoa mle kwenye quality hizi ama kwenye format hizi, maana yake unakitoa kama jinsi kinavyotakiwa kitoke. That's why hata kwa watu wanaotengeneza logo atakwambia, utamwambia nitumie, atakavyokutumia ile atakwambia okay, iangalie tu hiyo, lakini ukisha decide niambie nikutumie yenyewe. Maana yake anataka akutumie yenyewe, yani ambayo iko kwenye format inayotakiwa ambayo haitapungua quality. Nafikiri mpaka hapo unaweza ukawa unanipata pata vizuri. Zinatengenezwa huko kama kwenye hizo Adobe Illustrator na hizo software nyingine. Kwenye advantage zake tunaweza tukaona ndio ile ile, tunarudi, hazipungui quality. Quality yake iko pale. Kikawaida zinakuwa kwenye small size, kwa maana kwamba storage yake pia inakuwa ni simple, lakini zinasomeka kwa wepesi. Hizi zinaeditika kwa wepesi, I mean. Yeah. Na kwenye disadvantage sio hazina details nyingi, manake lack of color, pia issue ya color inakuwa ni issue kwa sababu ni kitu cha kukitengeneza tu, lakini pia can be complex to create for detailed designs. Kwa hiyo kama design nataka design ambazo ziko more detailed inakuwa ni very very complex. Kwa hiyo labda tumalizie hapa. Uses zake mara nyingi ni of course hivi nimeshavisema kwenye photography, raster ni photography, si digital painting, detailed and complex web graphics zile unaona. Lakini kwenye masuala ya vector lazima itakuwa ni logo, icons, text based design, illustration mbalimbali, print media sijui na nini. Anyway, vingine tunaweza tusiwe tunavitumia sana, lakini logo, icon hizi tunatumia, photography hizi tunatumia. Unaona, lazima uwe una deal, unajua hata katika kusave, sio unatengeneza huko afu unaisave kama raster. Lazima uisave kama vector jinsi ilivyo kwenye ile ile format yake. Kama ni Photoshop ikae kwenye format ya Photoshop, kama ni Illustrator ikae kwenye format ya Illustrator. So that is a difference between raster, hiyo raster na hiyo vector image file format. Tutorial inayofuata angalia types za hizi image format, ambavyo katika type hizi nitaangalia za raster zaidi kuliko hizi za vector. Sa vector kama nilivyosema ziko chache, lakini raster ni nyingi zaidi, ambapo tutajifunza zaidi. Asante sana kwa kutazama video yetu, tukutane tena wakati mwingine.